Huenda ni ndoto yako kubwa sana kusema natamani sana niwe na akili sana yani, au natamani sana mwanangu awe na akili sana, natamani nizae watoto wenye akili sana, you know, smart daughters, smart boys, you know, something like that. So leo tutaongelea hilo, unawezaje kufanya wewe ukawa na akili sana zaidi, more intelligent, au you be more smarter. No problem, I'll be back. Naam, tukiwa tunaendeleza kabisa sherehe zetu za kufurahia uhuru wetu kwenye Success Path Network, lakini pia tunafurahia ushindi wetu. Pia tumepata video moja ambayo imefikisha zaidi ya viewers milioni 1. Success Path Network, each one teach one. Shukrani nyingi sana kwako wewe ambaye kila siku unatufuatilia, unatazama, una comment, una share, una like. Thank you very much. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Leo hii naomba nikwambie kwamba nataka niongelee jambo moja ambalo linaweza likawa ni core point kwa watu wengi ambao ni wazazi wana watoto wao, au wale watu wengine ambao pia wanapenda kujiendeleza na kumove a bar in their heads kutoka hatua moja kwenda hatua ya pili. Sawa. I want to be smarter than anybody in the building. Nataka kuwa na akili kuliko mtu yoyote. Nataka kuwa mtu mwenye kuchezesha fikra zangu zaidi. I want to be more intelligent. So how can you be that? Unawezaje kuwa mtu mwenye akili zaidi au kufikiria zaidi au mwenye akili zaidi? Sawa. Kitu cha kwanza, kama ni wewe au ni mtoto wako, basi anza kuvielekeza kwa mwanao sasa hivi. Hakikisha unafanya kitu kipya kila siku. Na hii inahusisha sana kuandika, kalamu na daftari, sawa sawa. Kuwa na kijidaftari ambacho unapenda kuandika mambo yako. Kwa hiyo kwamba yani kitu gani kipya nitafanya leo, be creative. Kwamba nataka niwe mbunifu zaidi. Hakikisha unafanya kitu kipya kila siku, unajaribu kitu fulani kipya. Just go learn some new skills. Ukienda sehemu unajifunza a certain skill, unajifunza ujuzi fulani maybe. Ina maana wewe utaanza kuwa na akili zaidi, kwa sababu hauwezi kuwa sawa na watu wengine. Wewe utakuwa unajua, yani kila siku ambayo ikiitwa siku, wewe kuna kitu kipya kabisa, it's a new skill, it's a new something umejifunza. Hiyo ni number one. Number two, manage your time wisely. Hakikisha unaweza kupanga muda wako vizuri. Bwana Timothy, kesho unakuja saa ngapi ofisini? Bwana saa 2 mwanangu niko hapa. Na Ivan, bwana saa 2 niko hapa. Siku yake ikifika, bwana Timothy afika saa 3. Ivan afika saa 4. Ah, wenyewe masela vipi bwana yangu? So actually kuna siri kubwa sana kwenye kucheza na muda, kwa sababu nilikuwa nasoma sehemu moja hivi, it's a bit strange, yani inatisha mpaka ilikuwa inaongelea kuhusiana na mwanadamu, asili yetu na nini tulivyokuwa, na jambo linaitwa muda, kwamba sisi tuna uhusiano karibu sana na kitu kinaitwa muda. Muda ni nini? Kwamba muda ni kitu tu kilikuwa created, yani muda ni kitu kwamba kilitengenezwa, kiliumbwa, muda uliumbwa ili kumpima mwanadamu. What? Ngoja, imezima simu yangu. Nitaanza kuhangaika. Okay. Kwa hiyo muda ni kitu ambacho kiliumbwa ili kumpima mwanadamu. Sasa kivipi? Oh, hii story niliyokuwa nasoma ambayo nasema it's a bit strange, inatisha kidogo, ni kwamba yani kwamba mwanadamu ni kiumbe fulani ambaye hafi, yani hajulikani mwisho wake ni lini. Eternal being, kwamba sisi ni eternal beings. Hii inaweza kuwa lugha ngumu sana, lakini sasa kwamba sisi ni viumbe wa milele kwa Kiswahili. Viumbe wa milele maana yake tutaishi milele. Then mbona tunakufa? Inakufa hii miili. Hii miili inakufa, na maana ya kufa ni kwamba tunakuwa tumemaliza ule muda wa kukaa kwenye chumba cha mtihani unaoitwa dunia. Kwa tunakwenda kuendelea na maisha yetu kule mbele. Story inayotisha zaidi ni kwamba fikiria kama maisha ni muda, sawa? Maisha ni muda. Muda uliumbwa ili kuja kumpima mwanadamu. Tuseme inaenda to infinity, yani huku haijulikani mwisho wake, ni milele, si ndio? Ina maana inaenda tu, inaenda tu. Sasa time ikaumbwa, muda ukatengenezwa, ukaumbwa kwamba huu muda ndio wa kumpima mwanadamu. Yani ni kama fundo hivi likafungwa katika ile eternal life. Muda ukafungwa fundo hapa, likafungwa fundo hapa. Aka kadude ndio kakaitwa muda. Ndio maana kuna masaa 24, dakika 1, dakika 2, dakika 5. Kwa sababu kwenye maisha ya milele hamna hiyo, hamna mwaka kesho, hamna mwaka, hamna, yani ni okay. Kwa hiyo katika aka kadude kalikoumbwa kuna ka deadline hapa kwamba wewe ndio utaishi miaka 50 kamili. Usikutende hivyo babake.
Kwamba wewe Timothy, wewe utaishi wewe miaka labda 90. Bonge la babu. Sawa. So you see, so maana yake ni nini? Ni kwamba tunacheza katika muda. Sawa? Sorry. So maana yake ni nini? Ni kwamba tunacheza katika muda. Kwa maana ukiweza kuishi aka kamuda, aka kanakoitwa kamuda vizuri, ndio ita determine maisha yako haya marefu yote huko yanayoitwa milele yatakuwaje. Na kurudishia swali, ndio maana nikwambia story inatisha kidogo. Je, wewe unaishije katika aka muda kadogo? Yaani sasa hivi unavyojitambua mpaka utakapokufa unaishije? Ita determine utaishije maisha marefu zaidi. Oh, hiyo story sio ndogo. Kwa hiyo ni kujifunza kutumia muda wako vizuri. Ndio maana nikasema kuna story kubwa sana au uhusiano mkubwa sana kati yetu sisi na muda. Na hiyo ni somo, ni topic nitakuja siku nyingine kuiongelea uhusiano wetu na muda. Ni topic ambayo naweza nikaiongelea hata masaa 2, alright? So kwa ufupi sana, jifunze kubalance muda wako. Maana yake nini? Kwenye appointments, kwenye ratiba zako kwamba zinafanyika kwa wakati uliopanga. Kwenye appointments, you be there on time. Nimesema nitakula saa 2, nitalala saa 5, please do that. Nitaamka saa 11, please do that. Ofisini saa 2, please do that. Sawa sawa. Hiyo tuiache. Twende point ya tatu ambayo inaweza kufanya wewe ukawa more smarter, more intelligent. You want to be smart? Point number 3, read more every day. Books, books, books. Readers are leaders. Wasomaji ni viongozi. Is it okay if I say and vice versa? Viongozi ni wasomaji? I'm not so sure. Hivi viongozi wetu akina nani? Wanasoma washikaji. Kina kitakuwa rahisi bana anasoma. Na wenzio wale watakuwa wanasoma pia. Najua wakina Kigwangalla wanasoma sana, Bigger Brothers na wengine na viongozi wote wanaosoma pia. Lakini je, kwa sisi ambao sio viongozi tusome pia? Ina maana tukisoma sisi tunakuwa viongozi wa maisha yetu wenyewe na watu wanaotuzunguka. Uongo? Wewe unayesoma sana, watu hawaji kwako kuomba ushauri mwingi kila wakati. Kiongozi. Kiongozi sio mpaka uapishwe, upewe sijui taji. Bwana sasa wewe tunakuvalisha taji leo, utaanza kuongoza kitaa, mtaa. Sawa. Kwa hiyo it's like that. So kwamba readers are leaders. Msomaji ni kiongozi, automatically anakuwa kiongozi. Kwa hiyo soma sana kila siku, kwa sababu the more you read, the more smart you become. Utakuwa unajifunza vitu vingi sana. Fikiria kama unasoma kitabu kizuri mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Na hata mimi kuna watu nimekuwa nikiwashauri, hata baadhi ya wateja wangu ambao wanawashauri kwamba unaposoma si vizuri sana kwenda kukimbizana kusoma vitabu vingi ili uje useme bwana nataka nikashindane na Ezden, mimi nimesoma vitabu 1000. No, don't do that. Utajiumiza bure, utapoteza muda bure, alafu hakuna kinachoingia. Sawa sawa. Let me tell you, kitabu kimoja tu kinaweza kufanya ukawa very smart, very smart, I'm telling you. Kwa nini? Kwa sababu kisome kitabu kirudie. The secret lies in repetition. Siri ipo kwenye marudio. If you read a good book for the second or third time, ukisoma kitabu kizuri kwa mara ya pili au mara ya tatu, it's not that you'll see something in it that you didn't see before. Sio kwamba utakiona kitu ndani yake ambacho haukukiona mwanzo, but you'll find something within yourself that wasn't there before. Utagundua kitu ndani yako ambacho hakikuwepo pale mwanzo. Kwa hiyo kusoma sio about kitabu, kusoma ni kuhusu wewe kujitambua, ndo huko. Kwa hiyo if you really want to be smart, unataka mwanao awe smart, buy books, buy more books at home. Hata kama wewe hupendi kusoma, wanunulie vitabu watoto. Afu wadanganye kwamba unasoma soma, kwa sababu watoto wanajifunza zaidi kwenye kuona kuliko kusikia. Nyi watoto someni, nyi watoto someni. Hawajawahi kuona unasoma hata siku moja, hawatasoma hata siku moja. Tuangalie pointi nyingine. Hii inaweza ikawa ngumu kidogo kwa watu wengine, lakini ni rahisi sana na ni one of the points ambayo inaweza kukufanya wewe ukawa very smart. Kujifunza lugha ya pili au lugha ya tatu au lugha nyingine. Yaani kujifundisha lugha nyingine. Hauwezi amini katika mchakato wa kujifunza lugha nyingine. Yaani kuna vitu unajikuta tu unaanza kuvijua vingine vya ndani sana kuhusiana na tamaduni hizo. Jambo ambalo naweza mimi nikawa shahidi kwa sababu currently ninajifunza Kiarabu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana sana ambavyo nimeanza kujifunza tu. Vingi vingi katika Kiarabu. Sijui nipige kidogo hapa kote Kiarabu. Hiyo content ijayo. Nitapiga koti za Kiarabu kadhaa ambazo wewe mwenyewe utazifurahia. So kuna maana kubwa sana katika kujifunza lugha nyingine, kwa sababu same time unajifunza lugha, unajifunza maneno, unajifunza misamiati, pia utakuwa unajifunza utamaduni, kwa sababu lugha mara nyingi inakuja na utamaduni wa wale wenye lugha yao. Kwa sababu lazima utajua hapa kwa nini hivi, au utaambiwa unajua wenyewe bwana, kwa sababu wanafanya hivi, kwa hiyo huwa ni hivi ni hivi ni hivi. Oh, okay, so you understand that. So jifunze lugha nyingine, mfundishe mwanao lugha nyingine, ni kitu kizuri sana. Kuna siku tunaweza kushangaa bwana, kuna watu wamekuja hapa tunahitaji mkalimani. Hata ukiwa mwanamke wewe watakwambia unahitaji mkali woman. Twende pointi nyingine. Na pointi ya tano ya mwisho kabisa ambayo nimesema nitagusa pointi tano tu ambazo zinaweza kufanya ukawa very smart ni kufanya mazoezi kila siku, kila siku. Unajua mazoezi ni kitu ambacho kinaonekana kwa watu ambao hawafanyi kwamba ai bwana, je, mbona ngumu sana hii.
No, kwa sababu labda huwa tuna focus kwenye end result. Unajua ukiangalia vile kwamba unamwona jamaa amekaa fresh, amekata, yuko vizuri, mwili wa mazoezi tayari, ile physique yenyewe. Unaona sasa huko mimi nitafika lini? So usiangalie hapo. Start where you are with what you have. Anza pale ulipo na ulicho nacho. Pumzi ndogo leo nayo hiyo hiyo, anza kukimbia nayo hiyo hiyo. Hauwezi kwenda gym kukimbia kwenye ma treadmill. Kimbia uwanjani, nenda kimbia asubuhi watu wamelala bado, amka zako mapema alfajiri, toka kidogo kimbia. Trust me, katika mwili wa mwanadamu vitu vingi sana vinaongelewa katika practice kwamba mtu mwanadamu akivifanya kwa dakika 20 tu kwa siku ana nafasi ya kuwa expert kwa miaka 3 mpaka 5 ijayo kama atastick kwenye ratiba hiyo. This is psychology. Dakika 20 kwa siku ukispendi kufanya kitu, ukachagua kitu kimoja hivi, hata kama ni somo fulani, ukaamua nitakuwa nasoma only somo hili pekee, dakika 20 tu kwa siku, ukafanya ukaenda kwa mwaka, miaka miwili mitatu, wanasema after 3 years unakuwa expert na unaweza kuwa ukawa among the top 5 experts in your country. Just that, bila shule yoyote, trust me, ni kusoma tu na kuangalia na kuja. Lakini kwenye mazoezi pia, so fikiria wewe mazoezi ukiamua kutenga tu your 20 minutes a day, unatoka unakimbia zako. Oh, siwezi kukimbia, tafuta kamba, ruka kamba. Ni moja ya zoezi zuri sana. Nakumbuka asubuhi ya leo nilikuwa nafanya mazoezi na wanangu, tukawa tunaongelea, nikawa naambia kamba inashughulisha mwili mzima kwa sababu kila kitu mpaka akili mpaka huku, yani kunakaa vizuri kwa sababu ile unavuruka ti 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 ti, unavuruka mwili wote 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 wote. Ruka kamba, piga push up, fanya mazoezi kidogo, utakuwa vizuri sana. 10 minutes, 15, 20 minutes, 30 minutes ukiweza, ukiona nafasi zaidi fanya zaidi. Na kuna mambo mengi zaidi ambayo yanaweza kufanya wewe ukawa na akili zaidi. Na mimi najua wewe unayajua. So let's complete our slogan. Each one teach one. Teach me more kwenye comments. Niandikie mambo ambayo pia na mimi I can be more smarter maybe than you. Till next time, ezden Jumanne, Success Path Network. Each one teach one. Bye bye.
Bye bye.